Karibu mpenzi mtazamaji wa Mpate News. Karibu kwenye kipindi chetu cha Mali Kawe, ukiwa na mimi mtangazaji wako Rukia Ali. Leo tupo maeneo ya Bagamoyo tukiwa tumekuja kumtembelea msanii mkubwa wa Bagamoyo Tanzania na nje ya Tanzania. Twende tukajue mawili matatu kuhusu yeye na kazi yake. Na hapa ndo kwake, nyumbani kwake, msanii mwenyewe tunapoenda kumtembelea. Tukajue mawili matatu kuhusu yeye. Karibu. Odi. Hapa ndo kwa muhusika mwenyewe na muhusika ndo huyu kama tunavyomuona amekuja kunifungulia mlango. Karibu tukajione.
Karibuni. Pandisha mlage, pandisha mlage. Anashusha.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Mpate News, karibu kwenye kipindi chetu cha Mali Kawe ukiwa na mimi mtangazaji wako Rukia Ali. Leo tupo maeneo ya Bagamoyo tukiwa tumekuja kumtembelea msanii wetu mkubwa, atajitambulisha yeye ni nani. Nipo naye hapa pembeni, atajitambulisha yeye pamoja na kazi zake. Nifate. Mambo vipi kaka?
Habari za kazi.
Safi. Tunaomba ujitambulishe jina lako, watazamaji wakiwa wanahitaji kukujua.
Mimi naitwa Vitali Maembe, mimi ni mwanamuziki wa jamii na kazi yangu ni muziki kama hivyo. Ingawa nina kazi nyingine nafanya, sababu lazima uwe na shughuli nyingine pia, kwa sababu muziki pia si wakati wote unakuwa unafanya muziki tu. Kuna wakati mwingine unahitaji kufanya vitu vingine ambavyo viweze kuendesha familia, lakini pia na familia pia iweze kuchagua nini cha kufanya, kwa lazima waone wewe unafanya nini.
Tungependa watazamaji wetu wajue mziki wako ni mziki wa aina gani.
Mimi napiga muziki wa watu. Muziki wa watu, yani si muziki fulani labda maalumu, sio bongo flavor, sio reggae, sio nini, lakini napiga muziki wa watu. Kwa hiyo mimi sifungwi na aina ya muziki, isipokuwa ninafungwa na aina ya ujumbe. Napiga ujumbe ambao unaweza ukawasaidia wananchi au watu kutoka katika maisha ambayo ni magumu kwao na kwenda kwenye maisha mazuri, au kutoka katika vitu ambavyo vinawasumbua katika maisha yao kwenda kutafuta unafuu. Lakini pia napiga muziki kama burudani.
Mpaka sasa hivi una miaka mingapi kwenye hiyo kazi?
Kwa muziki kwanza, kama nilivyokuambia, muziki kwangu ni maisha, ni huduma. Siwezi kukumbuka nimeanza lini, kwa sababu nafikiri nimeanza toka naanza kuishi. Lakini kwa kurekodi, nimeanza kurekodi rekodi ya kwanza mwaka 1998 na bendi. Lakini kurekodi mimi muziki wangu mwenyewe nimeanza kurekodi mwaka 2003 ndo nimeanza kurekodi mwenyewe. Changamoto ni nyingi, kwa sababu kama muziki ninaopiga mimi ni muziki ambao unazungumza kuhusu maisha ya watu. Sasa maisha ya watu, kuna watu wengine wanaishi kwa dhuluma, wanawadhulumu watu wengine ili waweze kuishi. Kwa hiyo ukiimba hicho kitu, yani maana yake hao wenye nguvu hizo za kudhulumu nao watakuona wewe ni adui. Kwa hiyo lazima utapata upinzani. Lakini tunaziita changamoto, hatuziiti matatizo, kwa sababu wakati hao wenyewe wanakupinga, basi wale ambao unawasaidia, unawaimba kuhusu maisha yao, nao wanakuunga mkono. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba changamoto zipo, lakini sio tatizo. Tunazitumia changamoto kuweza kuendelea kusonga mbele.
Okay, kuna mziki wako Sumu ya Teja unafahamika sana, hamna sofahamu. Ule mziki wako tunataka utuambie maana yake, kwa nini ulikaa ukafikiria ukaandika mziki kama ule, maana yake ni nini, ulijifikiria nini, kwa nini ufanye mziki ule?
Wimbo wa Sumu ya Teja ni wimbo ambao unazungumza kuhusu janga la madawa ya kulevya. Na niliuandika kutokana na kwamba kuona kwamba kuna watu ambao wanaathirika na madawa ya kulevya na sio watu ambao wako mbali na mimi. Na kama nilivyokuambia, mimi ni mwanamuziki wa jamii na ninafanya kazi ya muziki si kama biashara, ni zaidi kama huduma. Kwa maana hiyo basi naangalia tatizo kwenye jamii, nalitengenezea muziki alafu nalirudisha kwenye jamii, jamii yenyewe ijadili na kurudisha na kutafuta ufumbuzi. Kwa hiyo ule muziki nimeutengeneza ili watu waweze kutafuta ufumbuzi wa matatizo yao wao wenyewe. Na wewe unajua janga la madawa ya kulevya jinsi lilivyo sasa hivi, na huu ni muziki ambao ni wa tangu 2003, 2004, lakini mpaka leo bado unaona tatizo ni kubwa. Kwa hiyo tulifikiri kwamba ule muziki ungeweza kusaidia kuchagiza majadiliano ya kutafuta ufumbuzi juu ya tatizo hili, kwa sababu madawa ya kulevya ni tatizo. Nilitengeneza wimbo ili watu waweze kujadili, kutafuta ufumbuzi wa swala hili, na ndio asili ya muziki wangu, sio kuwaonyesha watu kwamba mimi najua kitu fulani, lakini hapana. Nachukua tatizo kwenye jamii, Naliweka kwenye mziki na warudishia watu, wanajadili, wanatafuta ufumbuzi.
Okay, basi tunaomba mpenzi mtazamaji, kama unavyoweza kuona hapa nipo na msanii wetu, tunataka tupate ladha kidogo ya mziki wake Sumu ya Teja.
Pandisha mlege, pandisha mlege, anashusha. Hika. Kaa chini, kaa chini. Asumu ya teja, sumu ya teja, segelea. Asumu ya teja, sumu ya teja, segelea. We sumu ya teja ukonga keko, segelea. Machizie mwenzenu naozea, segelea. Machizie mwenzenu naozea, segelea. Askari walinikamata na bangi mbili mkono. Mastono amenirukia na kuveli mdomoni. Askari walinikamata na kete mbili mfukoni. Mastono amenirukia na jidunga mkononi. Afande nilimwambia oh. We afande usinipeleke ndakupa bukso 5. Afande usinifikishe ndakupa boxing 7. Afande kago. Pandisha mlege, pandisha mlege. Anashusha. Yaani mimi ninachokiangalia ni ujumbe, kwamba ni ujumbe gani unaweza ukaitengeneza jamii. Na hata katika muziki mimi pia ni msikilizaji wa muziki. Lakini sibagui kwamba sijui labda hii labda charanga nisisikilize au nisisikilize taarabu au nini. Yaani wewe hata ukipiga muziki gani, ili mradi tu umeimba kitu cha maana ambacho kina faida kwenye jamii, kitu ambacho hakiwapotezi wanajamii, mimi nitaupenda muziki wako. Lakini hata uje na muziki gani useme labda ndo muziki ndo wakati wake upige alafu ukatukana ndani yake, mimi siwezi kupoteza muda kwenye muziki wako. Kwa hiyo mimi ninachokiangalia muziki huo unaisaidia nini jamii, na ndio maana ya sanaa. Sanaa nzuri ni ile ambayo inawaelekeza jamii katika maisha mazuri. Lakini sanaa ambayo inawapoteza watoto, inawapoteza vijana, inawapoteza wazee, inaiharibu nchi, sio sanaa nzuri. Unaweza ukapata hela nyingi, lakini haina maana tena kwenye jamii. Kwa hiyo itakuwa ni hela tu utaipata na utaitumia kuharibu jamii. Lakini kikubwa zaidi, sanaa ipo duniani ili kuweza kuwasaidia watu watoke hapa kwenda huko. Ndio maana hata huo muziki umeusikia ninaupiga, napiga kuchagiza maendeleo ya watu, napiga kuwafanya watu washtuke kidogo, waone kwamba hili ni tatizo kwenye jamii. Kwa hiyo ndio hata hicho nilichokiimba namna. Lakini zipo nyimbo ambazo mimi napiga lakini ndani naweka vionjo vya aina nyingine za muziki. Naweza nikaweka vionjo vya hip hop, naweza nikaweka vionjo vya reggae, lakini naweza nikaweka vionjo vya blues. Lakini ninachozingatia mimi ni kwamba napopita, je, siwapotezi watu, siwapeleki watu kwenye maisha mabovu? Ndio hicho ninachofanya. Chuo cha Sanaa Bagamoyo nilisoma, ambacho sasa hivi kinaitwa Tasuba. Lakini nilisoma kipindi ambacho kinaitwa Chuo cha Sanaa. Kwa kipindi cha nyuma nilisoma miaka mingi, niliwahi kuwa rais wa wanachuo mara mbili. Niliwahi pia kuwa memba wa bodi ya chuo, kwa hiyo nakifahamu Chuo cha Sanaa. Na tangu nimefika Bagamoyo mwaka 96, 97 nimekuwa karibu na hicho chuo mpaka leo. Kwa hiyo watu watakuja wanaondoka, lakini nakifahamu chuo na mpaka sasa hivi nakifahamu, na ni chuo muhimu kwenye elimu ya sanaa, kwa sababu ndio chuo pekee ambacho chenyewe moja kwa moja kinatoa elimu ya sanaa. Kwa hiyo ni chuo muhimu sana, na ningependa tu kuwaambia wasanii wengine kwamba hata uwe na kipaji vipi, kipaji peke yake hakiwezi kukuvusha. Sawa, utakuwa maarufu siku mbili tatu, baadaye utapotea kama hujaongeza elimu. Elimu ni muhimu sana, kwa sababu elimu ndio itakufanya wewe uweze kudumu kwenye ile jamii ambayo wewe unaishi. Asikudanganye mtu, wewe unacheza mpira sana, uhitaji kusoma, muongo. Kwa sababu kuna kipindi utaacha kucheza mpira, utabidi uwe mwalimu. Sasa kama huna msingi wa elimu, huwezi kufundisha. Kuna kipindi utapiga muziki we, alafu utachoka, umri wako utakuwa utoshi. Unafanya nini sasa? Inabidi uanze kufundisha sasa. Unawafundisha vipi wakati wewe katika mfumo wa ufundishaji Wewe hujaingia, mfumo wa kufundishwa hujaushiriki. Kwa hiyo ni muhimu sana ukiwa na kipaji chochote, kiwe cha ufundi, kiwe cha sanaa, uchanganye na elimu ili baadaye uweze kuwasaidia watu.
Asante mpenzi mtazamaji kwa kuwa na mimi mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Rukia Ali katika kipindi chetu cha Mali Kawe. Usisahau kusubscribe, like na kushare. Karibu tena.
Pandisha mlage, pandisha mlage, anashusha. Cheza zinge, kazinge, acheza zinge, wezinge, ingia kati, ingia kati, masela ingia kati. We nani kaleta londo maskani? Mama, anani kaleta pila maskani? We cheza jiangalie, jiangalie, cheza jiangalie. Wosh, acheze asharu sababu Masaji Mixers Club.